Na niseme tu kwamba CAG anatoa mapendekezo kwa nia njema kabisa ya kuboresha. Na ukienda kwenye sheria ya ukaguzi wa umma ya mwaka 2008 inampa CAG mamlaka ya kisheria ya kutoa mapendekezo ya kuboresha makusanyo ya fedha na rasilimali za taifa na matumizi yake. Sasa wajibu tunachofanya ni nini? Kwamba wajibu tunaangalia zile ripoti za CAG ni kubwa sana, mapeji 300, 400. Watanzania kusema kweli sio wasomaji sana wa mabuku makubwa. Kwa hiyo sisi tunachofanya, ripoti kubwa ya peji 300, 400, tunatengeneza ripoti ya aina hii. Ripoti ya peji 20, 22, ambapo tunaangalia nini? Sisi tunaangalia ni mambo gani CAG ameibua ambayo yana umuhimu mkubwa zaidi kwa wananchi wa Tanzania. Ndio hayo tunayaangalia, tunachambua. Katika kuyachambua tunaeleza madhara ya haya yaliyoibuliwa kutotekelezwa, na vile vile tunasaidia watekelezaji wa mapendekezo ya CAG kwamba ni nini kifanyike ili mapendekezo haya ya CAG yafanyike.